Muungano TV, Cape Town, South Africa.
Tunayoitaka na tunayoitarajia ndiyo hiki kipande kinachokuja. Sekunde zimebaki 34. Sayyidina Ali asema falam namurra bishajaratin wala jabalin illa qala assalamu alayka ya Rasulullah. Tumsalini bwana Mtume. Sayyidina Ali asema hatukulipita jiwe wala jabali wala mti katika ile mipito yetu ila ilikuwa ikimsalimia Mtume na tukisikia ikimwambia Mtume assalamu alayka ya Rasulullah. Ya'la ibn Murra Thaqafi asema tulikuwa na Mtume, nilibahatika nikapata safari fupi mimi na Mtume na masahaba wengine. Ikafika mahali Mtume akapitikiwa na usingizi akajipumzisha kidogo. Alipojipumzisha, Ya'la asema ukatoka mti ulipotoka. Fajaat shajaratu tashuqqu al-ardha hatta ghashiyathu, kuna mti. Lugha naomba nifahamike, sekunde zimebaki 27. Mti sio mtu jamani, kuna tofauti ya mtu. Mtu ni mimi na wewe, mti ni ule mwembe, mkanju na mnazi. Ya'la asema ukaja mti umetoka ulikotoka, ukaja ukamfinika Bwana Mtume pale alipojipumzishia, alipolala Mtume. Falamma stayqadhat, Mtume aliponyanyuka, dhakartu lahu dhalika, Ya'la asema nikampa habari Mtume, ya Rasulullah, ulikuwa umejipumzisha lakini kuna 1 2 3 4 5, mti umekuja umetoka ukaja ukakufinika kisha ukarudi. Thumma rajat ila makani, ule mti ukarudi ulipotoka. Mtume akamwambia Ya'la ibn Murra Thaqafi, tilka shajaratu, ule ni mti, istadhanat rabbaha, umemuomba ruhusa Mwenyezi Mungu antusallim alayhi, uje unisalimie mimi Mtume. Jamani, mti majabali ya mjua Mtume, sisi hatumjui, watu wake na mtume wetu. Tumsalini bwana Mtume. Shekhe, nashukuru nimeshamaliza dakika zangu, zimebaki sekunde 3. Namuomba Mwenyezi Mungu inshallah ampe taufiki shekhe letu, tuzidi kustafidi, tuzidi kufaidika. Sheikh Izzuddin, mahala ni pako, sehemu ni yako, amri ni yako. Kuanzia hivi sasa hii maiki nikiichomeka pale, basi atakuwa na amri atuamrishe anapotaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sekunde zangu zimeisha. Sheikh Juma, nitakwambia mwanzo hapa mpana, ndio maana nikateleza teleza kidogo. Karibu sana Sheikh Juma. Jamani, tumsalini bwana Mtume. Hebu tupigeni takbiri moja ya nguvu ya kumkaribisha Sheikh. Takbir!
Takbir! Takbir!
Allahu Akbar!
Takbir!
Allahu Akbar!
Sheikh Izzuddin.
Allahu Akbar! Sheikh waumini wetu hapa. Allahu Akbar. Jamani, tuweni makini, tuweni makini kabisa inshallah.
Na mnatambua ni shekhe wa maswali na majibu, tayarisheni yale maswali yenu.
Na hiko ndio kipengele muhimu. Na mimi na maswali yangu manne ya nguvu hapo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kabla sijazungumza lolote, napenda kama nimemshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake tukaweza kuhudhuria sehemu kama hii. Kadhalika niwashukuru waliokuwa ni sababu ya sisi kuja sehemu kama hii kwa lengo kama hili au shughuli kama hii, wakiongozwa na shekhe letu mata'ana Allahu bihayati, Mwenyezi Mungu atupe kunufaika na uhai wake na afya yake na elimu yake. Shekhe Mlimwengu, Mwenyezi Mungu ampe umri tawil na afya njema, yeye na wasaidizi wake wanaosimama na yeye Kadhalika kina Sheikh Juma, Sheikh Khalid na wengineo, na kamati ya huu msikiti na nyinyi mliohudhuria. Mwenyezi Mungu awape umri mrefu na afya njema na ibada nyingi insha Allahu taala. Ni furaha kuweza kukutana na wenzako, hamuna lengo ila kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasuna fima bainahum. Kwa kuwa hii hadithi imekuja kukusanyika ni msikitini, lakini haimaanishi ikiwa si msikitini hayapatikani haya mambo, sababu zama za Mtume kila mmoja anajua ilikuwa hakuna maholi. Holi ni msikiti, kila kitu ni msikiti, hospitali ni msikiti, madrasa ni msikiti, ofisi ni msikiti, kila kitu kilikuwa msikitini. Na sikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi ametupa akili kunjufu tukaona tunahitaji holi. Mungu alijua kutakuja watu kila kitu atasema haifai, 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 haifai. Manake lao Mtume angekuwa kuna mambo mengine ayafanya nje ya msikiti, sijui ingekuwaje. Mtume alipokea wageni si Waislamu ndani ya msikiti. Leo mtu anaweza kumwona Muislamu ameingia msikitini akamwambia, "Hey, nyinyi mcha makafiri msikitini, sasa nyinyi Waislamu mtaka kuingia, sasa afadhali tuwatie wao." Ngawa wajaze ile pengo. Tena cha ajabu, ukisoma sera kuna mlango hasa umewekwa waitwa Amul Wufud, mwaka wa Mtume kupokea delegation, wanakuja tofauti tofauti. Walipokuja wageni wa kutoka sehemu za Najran walikuwa si Waislamu, wakafika Mtume sallallahu alaihi wasallam anaswali, wakamngojea ndani ya msikiti. Wakimaliza wakamwambia, ya Muhammad, na sisi tunataka kuabudu. Mtume akamwambia abudu. Si Waislamu wako ndani ya msikiti, wanataka na wao wafanye ibada yao, fanye. Leo mtu akaona umeingiza mapadri ndani ya msikiti na misalaba, watakuwa wakali. Lakini unaposoma sera unafunguka. Kadhalika Mwenyezi Mungu kwa hikma iliyokuwa kubwa alijalia iwe kila kitu wakati wake ni msikiti, kwa sababu hakuna kitu kitukufu katika ulimwengu kama msikiti. Na ndiyo hata hadithi iliyoulizwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ayyul biqa'i ahabbu ila Allah, aliulizwa Mtume, sehemu gani Mwenyezi Mungu anaipenda zaidi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule mwenye kuuliza, la a'lamu hatta as'ala akhi Jibril, mimi sijui mpaka nimuulize ndugu yangu Jibril. Alipokuja Jibril akamuuliza, Jibril naye akamwambia, na mimi sijui mpaka nimuulize nani? Allah. Jibril alipokwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, ya Rabbi, nimeulizwa swala na wewe wajua kila kitu, kwamba swala gani nimeulizwa nini, lakini kwa kuwa nitekeleze, nimeulizwa, ameulizwa mtume wako, ayu biqa'i ahabu ila Allah, wewe ni sehemu gani katika ardhi unaipenda? Mwenyezi Mungu amwambia Jibrili, mwambie Muhammad, ahabbu albiqa'i ilayya masajiduha, sehemu ninayoipenda zaidi katika ardhi. Hakuna sehemu kama sehemu ambayo kwamba imejengwa misikiti. Lakini hakukomea hapa, na hii ndio uslubi uliokuwa mzuri. Ukiulizwa kitu kama kuna na extra faida ambayo kwamba yule mtu hata hakukuuliza, lakini unataka kumpa, unamwambia jawabu nyongeza na kujibu hilo na la zaidi. Kama hadithi ya Mtume swalla sallam alipoulizwa kuhusu sisi tunakuwa safarini, saa ingine hatupati maji ya kutawadhia, tufanye nini? Mtume akamwambia huwa tahuru mauhu alhillu maitatuhu, maji ya bahari yatumieni maji ya bahari. Maji ya bahari ni tahara, na kilioko baharini pia chafaa kuliwa. Yule hakuuliza tule nini, ameuliza tukiwa baharini tutawadhie nini? Mtume akamwambia tawadhieni maji ya bahari, na kiliokuwa ndani ya bahari pia kikiwa kimekufa kileni pia. Hii ni jawabu nyongeza. Sasa hapa huyo anauliza, nataka kujua ardhi tu, ni sehemu gani katika ardhi Ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipenda. Amwambia ahabbul biqa'i ila Allahi masajiduha, tumejua ni misikiti, lakini wa ahabbu nnasi ilayhi. Na ukitaka kuwajua watu mnaowapenda msikitini ni watu gani, sikiliza vizuri. Awwaluhum dukhulan wa akhiruhum khurujan, ni wale kifunguliwa msikiti wanaingia na hawatoki mpaka waambiwe hey, tutaka kufunga msikiti, time imefika. Ukijiona wewe msikitini unachelewa kuja na unatoka mwanzo, ujue sio wanaopendwa na Mwenyezi Mungu. Wanaopendwa na Mwenyezi Mungu ni wale awwaluhum dukhula, mwanzo mwanzo. Wanavyuoni wakasema hii katika kila jambo la kheri. Ukijiona katika jambo la kheri umetangazwa muhadhara wa kwanza kwenda ni wewe, alafu wa mwisho kutoka ni wewe, basi jielewe kuwa wewe wapendwa na Mwenyezi Mungu. Lakini ukijiona siku zote kwenye shughuli wewe unachelewa chelewa za kheri. Safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa, yarhamukallah, kuna mtu akaingia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mazala qaumun yataakharuna hatta yuakhirahum Allah, watu hawapendi, ikawa ni desturi yao kila sehemu chelewa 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 chelewa, mpaka Mwenyezi Mungu anawachelewesha kuwatia peponi. Wataingia lakini kwa kuchelewa, sababu kila mahali anapenda chelewa chelewa chelewa. Na mtu ajitamali, ukitaka kujijua wewe ni yarhamukallah, ukitaka kujijua kuwa wewe ni mtu achelewa chelewa kwenye kheri, angalia na upande mwingine. Ukialikwa hasa msosi, nenda mapema upate nafasi, au bali linsanu ala nafsihi, jamaa, tena mapema bwana, utakosa sehemu ya kukaa, utakosa viti. Lakini katika swala, katika mihadhara, huogopi kukosa kiti. Kwa hiyo kipimo kuwa nacho mwenyewe, usingoje mtu akupimie. Sasa alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametujalia tumepata hili majtamaa qaum. Sasa hii zamani katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima atataja msikiti, fi baiti min buyutillah yatluna kitab Allah. Tumesikia hapa, tumesomewa na mtoto Hudhaifa, Mwenyezi Mungu amjalie awe Hudhaifa, na mwingine anaitwa Hussein, Mungu amjalie Hussein minni wa ana min Hussein ahabba Allahu man ahabba Husaina, amjalie awe Sayyidina al-Hussein. Ni muhimu wa watoto tukiwapa majina tuwaelezee hili jina la nani. So umemwita mtoto Mandela, unampa kila tarehe ya Mandela, lakini umemuita Hussein humpi tarehe ya Sayyidina al-Hussein. Umempa Hudhaifa, hajui Hudhaifa nani. Aenda kama na Hudhaifa huko Kibaka, babu mbona mimi niita Hudhaifa, Hudhaifa Kibaka, kwa sababu hajui tarehe ya Hudhaifa. Ni muhimu wewe umeitwa Khalid, ujue Khalid ni nani. Wewe umeitwa Juma, ujue ni Juma nani. Wewe umeitwa kadhaa, ujue kadhaa nani, na kadhalika. Wanawake majina, umeitwa Fatima, ujue Sayyidatuna Fatima ni nani. Kuna wengi ni wanaitwa Fatima na hawajui kwamba hii ndio wiki aliozaliwa Sayyidatuna Fatima. Ijumaa hii iliyopita ndio Sayyidatuna Fatima jana kazaliwa. Hajui tarehe hata ya Sayyidatuna Fatima kazaliwa mwezi gani. Hakuzaliwa Disemba, kazaliwa mfungo 9. Maana sije siku nyingine nikaja hapa si Disemba nikasema Sayyidatuna mbona Sayyidat Fatima mara anazaliwa mwezi huu, mara anazaliwa mwezi huu, mara kazaliwa mfungo 9, ilikuwa siku ya Ijumaa. Ujue tarehe yake, ujue tarehe ya Sayyidatuna Khadija, ujue na wanawake wengine wenye tarehe nzuri katika Uislamu. Kwa hiyo kukusanyika katika mambo ya kheri kama haya, Mwenyezi Mungu atutakabalie. Na wale waliokuwa ni sababu ya kutukusanya kama haya, Mwenyezi Mungu awajalie wawe ndio sababu sisi kukusanyika siku ya Kiyama, maa nabiyina wasiddiqina washuhada wasalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Kadhalika tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake, kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki zake, kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa madeni yao, wasiokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasiokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana.
Na kuwakhatimishana wamezoachana, Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao waregeane. Wenye matatizo katika ndoa, Mwenyezi Mungu awape suluhisho la kudumu. Wasiokuwa na watoto, Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Wajawazito Mwenyezi Mungu ajalie wajifungue salama salimini. Kadhalika wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Walioko hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, awafutie dhambi zao, awaondoshee aibu zao, aweke karibu na vipenzi vyao. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Maashara alhadirin, ndugu zangu, mada yangu ya leo al-a'malu saliha wa thamaratuha, kufanya mema na matunda ya kufanya mema. Mtu anaweza kuwa hajui kwamba kufanya mema kuna matunda. Ukweli Waislamu wengi tunaabudu kwamba ni culture, tumezaliwa ni Waislamu, tunatakiwa tuswali, tunatakiwa tufunge, tunatakiwa twende Maka, tunatakiwa. Lakini je, tunajua kwamba hizi amali tunazozifanya zina natija kwetu sisi wafanyaji? Tuna hakika ya hilo? Unajua hakuna anayefanya biashara ikiwa haoni faida yake akaendelea nayo, haiwezekani, haiwezekani. Lakini ingawa ni tofauti, sisi tutakiwa kwamba tumwabudu Mwenyezi Mungu kwa sababu li'annahu yastahiqu al-ibada, ila waja tutofautiana. Kuna watu wanaswali kwa ajili ni nafasi, kuna watu wanaswali kwa kuwa ni jukumu, kuna watu wanaacha mabaya kwa kuwa Mungu amewakataza, kuna watu wameacha mabaya kwa ajili ni mabaya, kuna watu wanafanya mazuri, ukimuuliza mashallah, wapenda kufanya mema, taka kuingia peponi. Kama alikuwa hakuna kuingia peponi singefanya. Kuna watu wanaacha kufanya mabaya, anakwambia ni haramu, kama si haramu angefanya. Mungu tu hapendi, Mungu hapendi. Na madamu Mungu hapendi, halina faida kwa kweli. Anaamini kwamba kila haramu haina faida kwake. Lakini mwingine akwambia kusengenya tamu, lakini bwana ina dhambi mbaya. Lao kama hakina dhambi, mbuyu mtamu ule bwana. Ni madhara kwangu mimi, kwa sababu wajua, wacheni niwaambie kitu kimoja, haswa wanawake, mtanisamehe. Msengenyaji haaminiwi. Hakuna anayemwamini mwenye kusengenya. Yaani wewe ukija ukamwelezea mtu kitu fulani kadhaa kadhaa kadhaa, asante kwa kuniletea hii habari. Yule ukiondoka utasema yule na mimi ningemwambia, angekwenda kumpelekea mwingine. Waarabu wanasema man namma laka namma alaika, anayekuletea ya watu na yako anapeleka, kwa sababu kule mpaka apeane na yeye ndo apewe nyingine. Sasa msengenyaji katika madhara makubwa anaojijengea kwa yule anayemsengenya, haaminiwi, huaminiwi kabisa. Sasa al-a'malu salihah, na hili kufanya mema ndiyo malengo ya sisi kuumbwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, maana kutuumba tuweze kuabudu, tuweze kufanya amali njema. Ikiwa tutaelewa kwamba sisi tumeumbwa kwa ajili tuweze kufanya amali njema, hili ndio lengo. Siku zote mtu akishakujua lengo analolihitajia, focus yake inakuwa pale. Mimi hupenda kutoa mfano huu. Tukiwa tuna watu wangapi hawa? Watu wangapi? Wanne. Wanasafiri kutoka hapa mathalan kwenda Paris au kwenda nchi yoyote, nchi popote. Mmoja anaenda kwa ajili ya biashara. Ina maana mtu kama huyu anaenda kwa ajili ya biashara, atatafuta hoteli karibu na nini? Karibu na nini? Soko, si ndio? Mwingine anaenda kwa ajili ya matibabu, atatafuta hoteli karibu ya wapi? Hospitali. Mwingine anaenda kusoma, atatafuta hoteli karibu na wapi? Shule. Mwingine anaenda kujivinjari, Atakwenda kuogelea baharini tu kazi yake, atatafuta hoteli karibu na nini? Bahari. Kweli ingilika akilini mtu anaenda baharini kuogelea atafute hoteli karibu na hospitali? Siku moja nilikuwa nikizungumza haya nikasema, ukimwona mtu apenda kuswali, upenda nyumba yake iwe karibu na nini? Na msikiti. Na ukimwona mtu mgonjwa mgonjwa sana, nyumba yake upenda akiwa karibu na nini? Sasa mmoja akauliza, ustadhi, na wale wanaopenda kuketi na makaburi? Kaambia apenda kufa kufa. Kwa nini nikatoa hii mifano minne? Kwa sababu mwanadamu anapojua lengo la hii safari yangu, anajua siwezi kuifikisha nikiwa siko mahala ambapo ni karibu na malengo yangu. Mimi nimekuja kufanya biashara, ni muhimu niwe hoteli yangu iko karibu na soko, kwa sababu itakuwa kazi rahisi kwa yale malengo yalionileta hapa. Yule hata ukamwambia nini, bwana, kuna hoteli kule kwenye fuko za bahari, akamwambia mimi sikuja kutembea, mimi nimekuja kufanya biashara. Na yule mgonjwa hata ukamsifia hoteli gani, madamu haiko karibu na hospitali, anakwambia mimi sikuja hapa kujivinjari, mimi nimekuja hapa kwa ajili ya matibabu. Sasa mimi na wewe tumekuja hapa duniani kwa lengo moja, kwa ajili ya kufanya matendo yaliyokuwa mema, al-amalu salih. Bas, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezea mwanadamu. Ukiona katika Qur'ani kumetajwa al-insan, ni mwanadamu ambaye hajamjua Mwenyezi Mungu. Al-insan popote ukiona kitu innal insana khuliqa halua, maana yake bado hajamjua Mwenyezi Mungu, ndo akawa yuko na hali kama hiyo, lakini akishakumjua hawi na hali hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akasema wal asri innal insana, eleweni kila mwanadamu yoyote atakapokuwa la fi khusr, anaishi hasara tu, ila akiwa na sifa nne: illa alladhina amanu, mwanzo awe na imani kamili; pili waamilu, haitoshi, watawasau bilhaqi, ya nne watawasau. Hii ni mada kamili, musawighati arba'ina, mambo manne haya yanamfanya binadamu asiwe na hasara. Bila haya mambo manne lazima ataishi hasara. Sasa kitu cha kwanza, illa alladhina amanu, awe na imani, lakini imani haitoshi, waamilu, afanye mambo ambayo yanasilihi katika dini. Kuna mambo mema lakini hayasilihi. Kusilihi ni vipi? Yani hili linafaa, hili ndio linatakiwa. Mfano, Mungu akakujalia una pesa, ukaja ukasema hichi kiwanja kilokuwa nje mimi nataka kujenga msikiti. Kujenga msikiti ni amali njema, si amali njema? Lakini inasilihi ujenge hapa nje? Hapa kuna msikiti haujai, wewe unataka kujengea tena mwingine. Fanya ambalo linahitajika sehemu ambayo kwamba wewe unataka kufanya, liwe jema na lahitajika. Laweza kuwa ni jema lakini halihitajiki. Sasa amalu salih, kufanya mema, na amalu salih ndiyo huia CV ya kila mtu, ila tofautiana tu, kila mmoja ile CV inataka iongezewe tena. Mathalan, aliyeoa CV yake yatofautiana na ambaye hajaoa, hata katika ibada, kwa sababu mimi kama sina mke, sina ibada ya kumwangalia mke wangu, sina ibada ya haki ya mke, sina ibada ya majukumu ya mke, sina. Lakini aliyeoa, badala ya ibada hizi nyingine zote, kuna na ibada ya kuwa, je, anatekeleza majukumu ya mke ipasavyo? Anamsimamia mkewe itakiwavyo? Anamjulia mkewe anatoka kwa mujibu wa sharia itakavyo, au anakwenda vile itakavyo yeye? Unaona CV imezidi hapo. Akipata tena watoto, CV inazidi. Kuna ibada ambayo kwamba inamhusu yeye, haimuhusu mwenye mke bila watoto. Mwenye mke bila watoto, ibada yake inamhusu vipi? Atamsimamia mkewe. Lakini mwenye mke na ana plus watoto, kuna ibada ya vipi amsimamie mkewe na vipi awasimamie watoto. Unawaangalia, maanake siku hizi kuna maradhi moja. Zamani ilikuwa Mwenyezi Mungu ametuambia at-talaqu marratani, ukitaka kumwacha mkeo unamwacha mara ngapi? Lakini siku hizi watu wanaacha mke na waacha na watoto. Kama kumewekwa talaka ya watoto, Wewe mwache mkeo hata mpe 100, lakini usiwaache watoto. Watoto hawajawekewa talaka. Alokuudhi ni mama wa watoto. Watoto ya nini waingize kwenye talaka? Tena nenda kwenu, usiniulize chochote. Mimi sikuulizi, lakini hawa watoto pia unawapa talaka pia. Ona sasa. Sasa hii CV imeongezeka ya watoto ambaye wazee wake wako hai, ana haki yule alozaliwa akawakuta wazazi, ana CV ya kuwa wabil walidaini ihsana. Lakini mtu ambaye kwamba baba alikufa hajazaliwa na mama akafa kwenye mazazi, ana masulia birrul walidaini? Hakupata. Sasa CV yake kwenye ibada inatofautiana. Huyo hana jukumu la kuwatazama wazazi, lililobakia jukumu la kuwarehemu wazazi, sio kuwatazama. Kadhalika mke. Mimi hutoa mfano sana, nikasema wake wawili, si lazima wake wameolewa, huyu na mumewe na huyu na mumewe. Huyu mmoja mashallah, mashallah, huinuka usiku akaswali tahajjud, hufunga kila Jumatatu na Alhamisi mpaka alfajiri, huswali mpaka alfajiri, akimaliza akalala. Mume asubuhi aangalie nguo ziwape, ainue kwenye ukamba haraka haraka, azipige pasi haraka haraka, ajipikie chai haraka haraka, atafute viatu, soksi moja iko huku moja huku, haraka haraka, hoyo ende kazini. Mke mashallah usiku mzima amefanya ibada mpaka ameswali alfajiri. Mke mwingine alipomaliza kuswalisha akafanya nini? Akalala mpaka alfajiri, akainuka akaswali, akamrekebishia mume nguo, akamrekebishia mume chakula, akamwekea kila kitu chake, mume akala, akavaa vizuri, akatoka kenda zake kazini. Yupi hapa kafanya jukumu litakiwalo? Yupi hapa? Wa kwanza, wa pili? Huyu amefanya ibada usiku mzima, kwa sababu hii sio CV yake. CV yako wewe una mume, jukumu lako, ibada yako kubwa ni kumtazama nani? Mumeo. Kumtazama mumeo ya kuletea radhi kwa Mola wako kuliko kujitazama wewe na Mola wako tu. Nafikiri mmefahamu hapa. Sasa ndio amalu salih si kufanya mema, ni kufanya ibada ambayo yahitajika kwako wewe. Wengine wanaona si ibada. Wewe umefunga, mume amerudi nyumbani, au mume anamwambia ingia KFC wako ununue. Sasa mimi nimeleta vitu hapa nyumbani kupikwa, sasa imekuwaje? Mimi leo bwana Alhamisi nafunga, mimi leo Jumatatu nafunga. Ujue kumpikia mumeo ni bora kuliko kwenda hiyo saumu yako. Kuwatazama watoto wako ni bora kuliko hiyo saumu yako. Na wewe mume pia hivyo hivyo. Mke amekaa kitandani kajipodoa kajimaliza, wewe kushika na tasbihi. Waacha kushika tasbihi, nenda kashika vingine kule. Mswalie Mtume. Sasa Mwenyezi Mungu anasema sio waamilu alhasanati, wakafanya mema, waamilu as-salihati, kufanya yanayosilihi kwa mtazamo wako wewe. Kila mmoja jamanini ana ibada inamuhusu yeye. Mwenye wake wanne ni tofauti na mwenye wake watatu, mwenye wake wawili ni tofauti na mwenye mke mmoja, mwenye mke mmoja ni tofauti na ambaye hana mke. Sio wewe una mke tablighi, sawa, ni jambo zuri, lakini tablighi ya nyumbani ni muhimu zaidi. Sio wewe umetoka huku umetoka huku, mke huku, sasa hajui afanye nini, hajui uko wapi, hajui nini, unasema amemwachia Mungu. Mpe na talaka basi, usimwachie Mungu tu, unamkulisha mtoto wa watu. Sayyidina Umar bin Khattab aliwaandikia masahaba barua, yoyote kafikisha miezi 4 kwa ajili ya jihadi narudi nyumbani, basi hakuna tena nini, naje abadilishe oil. Anayenifahamu atakuwa amefahamu. Arudi abadilishe oil, gari itaweza kujam, mashini itanoki. Miezi 4 hairuhusiwi tena zaidi ya hapo. Unatembea tu basi na mashini, oh, itajamu hiyo gari itanoki engine.
Sasa al-amalu salih ni kila ibada au ni kila tendo linaomridhisha Mwenyezi Mungu au neno linaomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukisema ni kila tendo, ina maana kuna matendo hayamridhishi Mwenyezi Mungu, hayafai kuitwa ni amalu salih. Kuna maneno hayamridhishi Mwenyezi Mungu, hayafai kuitwa ni al-amalu as-salih. Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha wardaha aliwahi kuulizwa, ayul a'mali ahabu ila Allah, lakini amali gani inapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu? Akasema qala Sayyidatuna Aisha aliulizwa, akasema Sayyidatuna Aisha, Mtume aliulizwa kuhusu ni amali gani anayoipenda, akasema adwamuha wa in qalla, ni ile ambayo kwamba ni utaendelea nayo, sio kwa msimu. Watu walitukana katika Qur'ani, akasema wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfin, kuna watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu kwa msimu. Ana matatizo, tasbihi haimondoki mkononi, kashapata kazi haijui hata ameiweka wapi. Fuza nalo, endelea nayo. Hata Juha siku moja aliulizwa una miaka mingapi? Akasema 20. Baada ya miaka 20 akaulizwa tena, Juha una miaka mingapi? Akasema 20. Akamwambia miaka yako? Akasema si watu wa msimamo, hatubadiliki badiliki, 20 20 tu itabaki mpaka kufa, itabaki 20. Endelea, endelea na ibada, adwamuha. Kisha katika riwaya nyingine Sayyidatuna Aisha akasema wakana rasulukum dima, ilikuwa mtume wenu ni mtu wa kudumu na ibada, haachi. Sio leo ananyanyuka usiku mambo mabaya, kesho wale mambo mazuri, hataki tena swala za usiku. Leo anafunga Jumatatu na Jumanne na Alhamisi, mambo mabaya. Khalas, mambo akitengea hakuna, haijui tena hata Jumatatu ni lini na Alhamisi inakuja lini. Ala. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatutaka akatuambia, aklifu min al-a'mali ma tutiqun, jikalifisheni, yani jilazimisheni katika ibada zile mnazoziweza. Ibada za sunna hizi, sio ibada za lazima. Ibada za lazima hakuna kufanya kwa kadiri uwezavyo, lazima uweze usiweze. Lakini kuna nukta moja hapa nataka nizungumzie. Asli hakuna ibada iliyowekwa ikawa ina kulfa kwetu sisi. Yani Mwenyezi Mungu amesema la yukallifu Allahu nini maana yake? Yani Mwenyezi Mungu hakukalifisha. Asli Mungu hajakalifisha, ni nafsi kukubali na nafsi. Unaona unacheza mpira, kuna mtu kamwambia bwana, tutakulipa, mimi niingie mule nitembe nizunguke mbio vile, kwani sina akili? Hapendi. Kuna watu wanaingia mashindano ya mbio, kama anakimbia tu, hujui ana nini, anakimbia anakimbia siku nzima anakimbia. Mwingine ukamwambia kwamba utaniua, yule hayaoni ile kule kwenda mbio kote ni mashaka. Kwa sababu gani? Amependa. Chochote kipendacho hakiwi ni umejikalifisha, na chochote usikipenda utamsikia mtu bwana, usinikalifishe, maanake usinifanye kufanya nisichokipenda. Ndio maana yake. Apendaye hakalifishwi na asopenda hata ukamfanyia vipi atakwambia wanikalifisha bwana. Kwa lipi umekalifisha? Kipi katika sharia tumeambiwa tukifanye ni cha taklifu? Ni kwamba ni jambo zito? La, ni jambo kukubaliana na nafsi yako au kutokubaliana na nafsi yako, lakini hakuna zito katika sharia. Al-amalu salih. Ndugu zangu, bado na dakika ngapi tena? Wenye muda au siseme nyingi tu, Sheikh kanambia zimeisha.
Bado nyingi tu.
Nina kisa nataka nikitoe cha kuonesha umuhimu wa matendo mema. Hichi kisa kisikizeni kwa makini. Kisa hichi kinatuonesha Namna gani mwanadamu atajuta ikiwa hana matendo mema? Kwanza tujue al-amalu salih, matendo mema, hiya al-umla al-wahida, ndiyo currency peke yake, ndiyo pesa peke yake zitakao kukufaa kesho akhera. Pesa peke yake zitakazokutufaa kesho akhera ni matendo mema. Na dalili, yule ambaye alikuwa anafanya atakayo, hafanyi atakayo Mungu, atasema qala rabbi irji'uni, e Mola nirejesheni tena duniani. Wataka gari? La. Wataka nyumba? La. Wataka uongozi? La. Wataka nini? La'alli a'malu salihan fima taraktu, nataka nirudi nifanye mema. Kwani wewe ulikuwa hupo kwenye mema? Nilikuwepo, lakini nilikuwa sifanyi, nafanya ni atakayo mimi. Usipofanya hapa, wallahi utayasema kesho. Sasa kulikuwa kuna mfalme ameoa wake wanne, lakini msijichukulie nyinyi ni wanawake, jichukulieni na nyinyi pia mwafaa kuoa katika hichi kisa, na kila mmoja katika sisi ni mfalme, ndio tutaweza kupata natija. Sema na mimi hata si mzee wa mtaa. Nimesema sote tulioko hapa, wake kwa waume, ni wafalme. Sote tulioko hapa, wake kwa waume, tuna wake wangapi? Wanne. Ndio tutaweza kufaidika na hichi kisa. Ehe. Haya, hawa wake wanne walikuwepo, walikuwa wana nini? Huyu mfalme alikuwa akimpenda mke wa nne mapenzi ya wazimu sana, na alikuwa anajitahidi kumridhisha kwa kila aina. Ana wake wangapi? Lakini tumesema si mfalme huyo, mfalme mwenyewe ni sisi sote hapa. Nyinyi pia mna wafalme, nyinyi pia mna wanawake. Si wanawake wamesofanya. Kwenye hiki kisa wewe pia una wake wanne. Ehe, tusikize. Mke wa nne, mfalme alikuwa yaani yeye hamu yake amridhishe huyu wanne, kila aina njia anafanya. Hata kama alikuwa hana uwezo, ataamrisha watu wakaibe, kaibeni mahala fulani ili tumridhishe huyu fulani. Tumefahamu hapa? Ama mke wa tatu ilikuwa akimpenda, lakini alikuwa na uoga, sema huyu siku moja huyu akipata mtu bora kumshinda mimi ataniacha, atanikimbia. Sasa ampenda, lakini amekaa kiuoga uoga, kuona kwamba siku yoyote huyu akipata mwingine ataniacha mimi. Wa pili nasema huyu wa pili alikuwa ni mke ambaye kwamba kukitokea matatizo yamtegemea. Mke wangu wallahi sijui nini, kazini nimefutwa, kazini nimepewa warning, kazini, yani kila akipata matatizo yamkimbilia huyu wa pili, na ule wa pili wampa ushauri uliokuwa mzuri. Ndugu zangu, usikae ukamfikiria mfalme, kaa ujifikirie. Kila mmoja ana mmoja anamkimbilia wakati wa dhiki, na kila mmoja ana mmoja anampenda, lakini anaogopa siku yote huyo atanikimbia, na kila mmoja ana mmoja anamtumikia hadi al-khayal. Uko tayari adanganye kama ni mume kwa mkewe, kama ni mke kwa mumewe, uko tayari amridhishe huyo. Ama ule wa kwanza, mke wake wa kwanza hana haja na yeye, hamwangalii, hamtazami, hamfikirii, hampi haki zake, hampendi. Pamoja kuwa yule mke wa kwanza anampenda sana mume wake, lakini mume hata hamjali. Tumefahamu hapo? Siku moja mfalme akawa mgonjwa, lakini ugonjwa huu akajua kwamba kuisha mimi nafa. Sasa tuhisi sote twafanya nini? Sote twafanya nini? Mbona mtaka kusema tunakufa? Taja, sote tunafanya nini?
Wengine hawataki, wanaogopa. Jamani, hakuna kufa. Hata ukajiombea kufa kama bado hufi, na hata ukajiombea nisife kama tayari utakwenda. Mfalme, tumesema hapa mfalme ni nani? Sote sisi wote hapa. Sasa mfalme akajihisi sasa anafanya nini? Anakufa. Asema mimi nikifa nitakwenda kuzikwa. Na kule kaburini mtu sijawahi kuona watu uzikwa wangapi? Yaani nitakwenda kukaa peke yangu. Ngoja mimi na wake wanne nitajaribu nimuombe mmoja, kama atakuja kukubali aingie na mimi. Akamwita yule mke wa nne. Ikiwa tumkumbuka mke wa nne tulisema ampenda sana, alikifanya kila namna kumridhisha sana, kwa kila namna. Akamwita, mke wangu. Naam, mume wangu. Wajua mimi nilikuwa nakupenda sana, naelewa sana zaidi ya wale wake wengine. Akamwambia nakubali hilo, na nilikuwa nikikutekelezea kila unachoomba, kila unachotaka. Naam, najua hilo. Asema mimi hali niliyo siishi tena. Je, nakuomba kwa kila unyenyekevu, waweza kuniitika mahitaji yangu? Akamwambia mahitaji gani? Asema nataka uje tuzikwe pamoja, angalau tukumbazane kaburini. Mke akamwambia mustahili, haliwezekani, utaenda peke yako. Tena bwana, bila kumbe umeniitia hilo, nenda peke yako, mimi nenda zangu. Tutamjua huyu mke ni nani. Uangalie hata wewe mwanamke unaye mke huyu huna, utanambia kweli ustadhi naye. Ikabidi sasa mke wa nne amekataa, sasa tumuite yule mke watatu. Mke wa tatu ni yupi? Alikuwa akimpenda, lakini anaona kwamba siku yoyote huyu akipata mwingine huyu anachomoka kwangu, anaenda kwa huyu. Akamwambia, unajua mimi nilikuwa nikikupenda? Akamwambia najua. Unajua nilikuwa nikikuthamini? Najua. Hali umeiona sasa, mimi nafa. Ombi langu kwako, naomba tafadhali, kwa hisani yako. Nini? Kwa hisani yako. Nini? Nataka tuzikwe pamoja. Maisha taabu. Nataka nizikwe na wewe pamoja. Wewe kufa, mimi ndo kutafuta mwingine anioe. Nataka mimi niishi na wewe. Samahani. Nenda peke yako, kufa pekee. Huyo akaondoka. Akamwita mke wa pili. Watatu tumemwelezea, wa pili huyo. Wa pili tulisema ni upi? Anayemuomba ushauri, akiwa na matatizo anamtegemea yeye, akiwa na jambo lolote anamwambia yeye. Akamwambia, wakumbuka mimi nilikuwa ndio wewe ndio mategemezi yangu? Akamwambia nakumbuka. Wale wakumbuka kwamba wewe ndio ulikuwa mshauri wangu mkubwa? Akasema nakumbuka. Wale kumbuka wewe ilikuwa mimi nikipatikana na matatizo yote nakimbilia kwako? Akasema nakumbuka. Asema na mimi wajua ulikijitolea sana wewe kwa ajili yangu mimi. Akasema naam, nakumbuka. Leo na haja moja tu nataka unisaidie. Ipi? Utakwenda kuzikwa na mimi, mimi nafa. Amwambia siwezi, siwezi, lakini kwa kuwa mimi nikikusaidia nitakusaidia jambo moja, nitakusindikiza mpaka makaburini, lakini ukishakuzikwa mimi nenda zangu. Hilo umejitolea, subiri ufe. Ukifa mimi nitabaki na wewe mpaka nikusindikize mpaka wapi? Lakini ukimaliza kuzikwa tena mimi niingizwe kaburini, hata siku moja, nenda zangu. Mfalme alihuzunika sana. Sasa amebakia mke wa kwanza, sio mmoja, mke. Na ule mke wa kwanza tulisema vipi? Ilikuwa hapendwi, hathaminiwi, hajaliwi, Hamuoni ana kima, yani hamtopoi, yani hana shughuli naye kabisa. Ikiwa hawa niliokuwa nikiwasaidia wamekataa, je huyu? Lakini sema haina haja. Ikiwa mtu wewe umemfadhili siku zote na amekataa kukusaidia, je yule ambaye alikuwa humfadhili? Mfalme akahuzunika sana, akawa anasikitika, analia. Mara anasikia sauti kwa mbali ya yule mke wake wa kwanza, mwambia, mume wangu usijali, mimi niko tayari kuingia na wewe kaburini, mimi nitaingia na wewe kaburini, njoo basi mke wangu. Akija sasa, mke amekonda, mke mgonjwa, mke hana afia, mke ameharibika haribika, uso mbaya, nyele zimenyonyoka nyonyoka, maradhi yamembana, yani hana hali, hamwangalii, anamdhalilisha. Lakini amwambia mimi niko tayari. Na haya yote yamekuja sababu yeye mume alikuwa hamwangalii. Mfalme akasikitika sana, akamwambia, ilikuwa mimi nikuangalie sana wewe, nikusimamie sana wewe, nikujali sana wewe, nisimame na wewe sana, nikupe thamani sana, lakini nimekuendekeza, nimekutelekeza, nilikuwa sikujali, nilikuwa sikuthamini. Na lao ungeweza tena nikapewa muda, wallahi ningekuwa sikubanduki, saa zote niko na wewe na kujali na kulisha vizuri na kutendea kila aina mazuri, lakini yamekwisha. Sasa tuwajue wale wake wangapi? Fil hakika sote kama nilivyoelezea mwanzo, nyinyi wanawake na sisi wanaume sote ni wafalume, na sote tuna wake wangapi? Mke ule wa nne ilikuwa mfalme akimpenda sana ni mili yetu. Mili yetu, kila mmoja apenda mwili wake, apenda kipodozi hichi, apenda vae hichi, apenda sigusike, apenda sikatike. Yaani kila mtu fikiria, nywele zangu nitazifanya vipi, macho yangu niyafanye vipi, meno yangu niyafanye vipi. Tuko tayari kupoteza kila kitu kwa ajili ya maslahi ya nini? Ya mwili. Leo mtu akiwa mgonjwa akaambiwa bwana matibabu yake ni kadhaa, si kwamba ataka matibabu, ataka mwili wake uwe sawa sawa. Leo kuna watu wamezaliwa wanene wanajikondesha kwa kuwa wameambiwa ukikonda utapendeza. Yaani tuko tayari kupoteza mahela mengi kwa ajili ya nini? Mwili. Munaye nyinyi wanawake, mke huyo hamuna tena, nyinyi ndio wenyewe. Maana macho mliopewa na Mungu hayawatoshi mpaka mweke mengine. Kope mliopewa na Mungu haziwatoshi mpaka mweke nyingine. Sijui kucha mliopewa na Mungu hawatoshi mpaka mweke kucha nyingine. Nyele mliopewa na Mungu haziwatoshi mpaka mubandike nyele nyingine. Mpaka na makalio siku hizi kuna na mingine. Mungu awastiri msije mkabandika na waume wengine pia. Ikiwa hutosheki cha Mungu utatosheka cha mwanadamu? Wa inna ilaihi rajiun. Sasa tunaye huyu mke sote hatuna? Na sisi wanaume, na kuna vijana waume siku hizi nayo pia mibovu. Sharti ende saluni ikafanywe scrub, sijui utaniona vijana dume, mara utamwona mwanamume ana macho ya kizungu, mara ana macho ya ana macho ya papa, mara wewe mwanamume wewe sasa vipi wewe? Mbona umekaa vipi? Tukufasiri vipi wewe? Mwanamume mara anavaa nguo zimebana, mara anaingia msikitini suruale ni nusu uchi, makalio unaona mfereji ule. Yaani kila binadamu unayemuona hamu yake ni kunamna gani atausimamia mwili wake uwe sawa sawa. Mafuta, sijui vipodozi, sijui mapafyume, hataki asikiwe na harufu mbaya, ataka vae vizuri, ataka. Tunaye mke huyo hatuna? Sisi tunajitolea kwa Lakini wakati wa kufa hatusaidii. Kuna mtu ataingia na vipodozi, kuna mtu ataingia na makucha. Maanake mimi ukifikiria na hawa ikawa makucha kweli wananawa. Kama una mtu ameshika simu haiwezi, ajue aguse vipi, yani angalia kucha ipi ngae ile dharubu ya nini, akitaka kujikuna macho anaogopa kucha. La haula wala quwwata, si balaa. Sikio likimuuma hawezi kutia kidole hivi akafanya hivi, akisikia kitu anaogopa isije kachomoka. Akhi, mitihani tunajitafutia mitihani. Hakuna suna ya kuweka kucha kwanza, si kwa wanawake si kwa wanaume. Na kuna wanaume wengine tukwambia hiki kidole kidogo, si suna ya mwanamume, atafute mwanamume aina gani ikao hiyo. Si suna ya Mtume hiyo, ni suna ya kina fulani, si ya Mtume. Sasa wa kwanza, mke wa nne ni mili. Tumemfahamu sasa. Mke wa pili, wa tatu tumesema ni mke gani? Ni yule ulikuwa mpenda lakini anaogopa wakati wowote anaweza nani aweza akakukimbia, ni mali. Kila mtu mwenye mali yake anaogopa asije akafilisiwa. Kweli si kweli? Saa yoyote anaweza kukuponyoka ya mali. Unajua mimi ni yangu, lakini unatafuta kila aina njia ya kuthibitisha kwamba ni yako, yasije yakachukuliwa, yasije yakataifishwa, yasije huyaamini. Ndio huyu mke wa tatu unaye, lakini unaona huyu akipata mtu mwingine anaweza, serikali hii ndio huwa nayo, mara tunapigwa, unaambiwa haya mali yametaifishwa na serikali. La ilaha illallah. Sasa ni mke unaye, lakini unauoga naye. Sasa kweli ushawahi kumwona mtu akizikwa na pesa zake? Sasa unaziambia pesa nifuatani kaburini, hakuna, haziingii pesa kaburini, never. Harun Rashidi alimiliki dunia, yani jua linapotoka mpaka linapozama. Siku ya kufa alisema nikizikwa mkono mmoja uwekwe nje. Akaulizwa kwa nini? Akasema nataka watu wajue mimi niingia duniani mkono mtupu na natoka duniani mkono. Alikuwa ni mfalme, ufalme wake unaanza kuanzia jua linapochomoza mpaka jua linapozama, lakini alitaka kuwaonesha watu ukweli, akasema jeneza yangu isibebwe ile na daktari. Akaulizwa kwa nini? Watu waone mimi nimekusanya daktari wa ulimwengu mzima, lakini kifo kikija hakuna. Kwa nini madaktari hatuwaziki? Unajua katika hakuna kipindi madaktari wengi walikufa kama wakati wa corona. Mungu akutuonesha tu kwamba hawa nyinyi mnaona uhai uko kwenye mikono mwao, ndio nawachukua mwanzo. Ilikuwa hakuna watu waoga wakati wa corona kama madaktari. Wewe subutu kule kwetu tulikuwa tumeruhusiwa kuswali distance. Basi hakuna daktari alikuwa anaenda msikitini, wanaogopa wachache sana. Sasa mke wangapi huyu? Watatu. Ni yule ulikokuwa waishi naye lakini waogopa. Mke wa pili, tumesema mke wa pili ni upi? Ni yule unayemtegemea wakati wa shida, wakati wa matatizo. Familia. Familia. Si ndio mtu akipata kana jambo anakimbilia familia yake, kama ni watoto, kama ni ndugu, kama ni wazazi. Ah, jamani ni matatizo, jamani nimekufa, jamani ni wanasimama na wewe. Lakini hebu waambie familia, watoto wangu mimi nafa, nataka mzikwe na mimi, utakubali? Watakwambia tuko tayari kukupa msaada mmoja, tutakupeleka mpaka wapi? Mwanakwerekwe kule Unguja, anasema hapa sijui mnahitaji makaburini, unahitaji makaburini, kaburi Islam, mnapelekwa mpaka, tutakupeleka mpaka hapo, lakini masalati tuingie na wewe ndani. Leo utamwona mtu uko tayari aibe mahala kwa ajili ya familia yake, auwe mahala kwa ajili ya familia yake, anafanya kila namna, lakini hawezi kusaidia chochote. Haya, amebakia mke wangapi? Kwanza kabla sijamtaja huyu, munaye hamuna huyu mke? Nyinyi wanawake munaye hamuna? Manake mlikuwa ukiona sisi hatuna wanawake, si wenyewe wanawake. Niliwaambia mwanzo, mwanamke huyu hata mwanamke anaye. Kila mtu ni mfalme kwa huyu, hakuna mwenye familia au wenye familia mafalume tu. Kila mtu ana familia, anaitegemea sana wakati wa uhai, Nayo sana tena, lakini wakati akifa hakuna anayemsaidia. Mke wa kwanza alikuwa humjali, ulikuwa humthamini, ulikuwa humpendi, ulikimtenga kwa sababu wewe wajishughulisha na mambo mengine, huyu huna habari naye, lakini yeye ndo peke yake uko tayari kuingia kaburini na wewe. Ni matendo yako mema, matendo mema. Huyu ndo mke wa kwanza. Sasa yuko tayari miskini ataingia na sisi kaburini, lakini anaingia hana kitu, hana afia, hana siha, hana kupendeza, hana kuweza kutetea, kwa sababu ulikuwa humjali, hutaki kutambua umuhimu wa kutenda mema. Anakwambia mimi niko tayari, lakini angalia hali yangu ni atakutetea mwenyewe hajiwezi chochote. Ndugu yangu, usishughulike na wake wengine. Ikiwa kuna mke tunafaa kumshughulikia, nyinyi wanawake na sisi wanaume, ni mke wa kwanza. Na mke wa kwanza ni nani? Matendo. Tumshibishe, tumng'arishe, tumfurahishe, tumvalishe, tumstawishe, ili tukiingia tunaingia naye tunajua tumeingia na mtu wa kisawa sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yatba'u almayitu thalatha, maiti anafuatwa na vitu vitatu: jamaa zake, mali yake na amali yake. Viwili vinarudi, kinabaki kimoja. Mali anarudi, jamaa wanarudi. Wewe hata kama unampenda mamako utalia pale, ukiona magharibi mengi, makaburini hapa na magharibi, sikapambana na mashetani. Si wampenda mama, lala tu siku moja, thubutu magharibi. Ukisema wanakuja hao amali sema fa yabqa wahid, yabqa amalu. Sasa kila mmoja ajiulize, je, matendo yake tuangalie vipi matendo na mwili muhimu kwako ni vipi? Amali njema na mwili wako ipi muhimu? Amali njema na nini tumesema? Na mali yako nini muhimu? Kwa sababu mali usipoyatumia hayatokufaa, si yako tena. Ukiwa hukuyatumia kwa kutoa sadaka, kwa kusaidia mambo ya kheri, hayatokufaa kesho. Mmoja mimi, kuna rafiki yangu aliniambia, ustadh, mimi kila mtoto wangu nimemjengea nyumba, kuna jambo jingine lolote nahitaji? Nikamwambia ya kheri ya reti kama uliwajengea nyumba za kiyama. Ni wengi jamanini hapa duniani tuna nyumba, lakini kiyama hatuna hata kibanda. Ni wengi hapa duniani wanalala nje, lakini kiyama watalala kwenye majumba ya ghorofa. Na ni wengi walala kwenye majumba ya ghorofa hapa, kesho watakwenda kulala nje. Na ya reti watakuwa wamelala nje, pengine nyumba zenyewe za kudhulumu, watakwenda kulala motoni. Fa ummuhu hawiya wama adraka narun nasallallahu salamata wal afia. Kwa hiyo umeona faida ya amali njema. Usiwe hamu yako ni familia yako, kuwa hamu yako ni matendo. Hawatokufaa, watakusindikiza tu kaburini. Usiwe hamu yako ni nini? Pesa zako hazitokufaa, lakini kuwa hamu yako ni matendo mema yako wewe. Naona hapa nikomee, kiwa hatukuedheka na hichi kisa, hatuna kingine kitakachokutuedhea. Niombe Mwenyezi Mungu ajalie kiwe ni mazingatio kwetu sisi, kiwe ni hoja nzuri kwetu sisi, wala kisiwe ni hoja mbaya kwetu sisi. Mwenyezi Mungu atujalie kila amali ya kutuweka karibu na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke karibu nayo, na kila amali ya kutuweka mbali na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke mbali nayo. Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.